Wako wa kushoto, afande, kuna yule mwingine anaangalia, kuna mtu ana taharuki anataka kujirusha. Kwa hiyo yule upande wa kushoto ndo amemshika, amemtuliza, atashuka naye kwa kutumia ngazi kama kawaida. Huyo kwenye machela ndo amefika chini, atapewa huduma ya kwanza na atapelekwa kwenye huduma zaidi za kiafya.
Kumekuwa na malalamiko mengi ya wananchi kuhusu Jeshi la Zimamoto kuchelewa kufika katika matukio kwa ajili ya kutoa huduma ya uokoaji. Na naamini hili linatokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vituo vya zimamoto na uokoaji kuwa mbali na maeneo ya matukio. Sasa ninapenda kuielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mshirikiane na mamlaka za mikoa na serikali za mitaa kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga vituo zaidi. Kwa upande wa serikali kuu, dhamira yetu ni kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo katika wilaya zote nchini ili tuweze kuhakikisha huduma hizi zinapatikana kwa wakati na kuzuia athari zaidi. Aidha, sababu nyingine ambayo inapelekea jeshi letu kutofanya kazi yake kwa ufanisi na kwa wakati ni ujenzi holela wa makazi. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha tena Wizara ya Ardhi na mamlaka zote zinazohusika kuendelea kudhibiti ujenzi holela ili kuhakikisha maeneo ya makazi yanakuwa na barabara za kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa wakati, na hususan wakati wa dharura. Eneo la tatu ni utoaji wa elimu kwa umma. Wote tunafahamu kuwa elimu kwa umma ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wote wanaelewa vyema namna ya kujikinga na kuchukua tahadhari ya majanga mbalimbali. Kwa naomba kusisitiza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweka msukumo zaidi kutoa mafunzo ya uokoaji mara kwa mara kwa taasisi mbalimbali na kwa jamii, ikiwemo shule, masoko, hospitali, taasisi za umma na zile zisizo za kiserikali.
Jitihada za kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji nchini kwa wananchi zinaendelea, ambapo katika mwaka huu wa fedha jeshi litajenga vituo katika mikoa 7. Mikoa hiyo ni Manyara, Simiyu, Geita, Kagera, Njombe, Katavi na Songwe. Tunaishukuru sana serikali kwa kutupatia fedha za ujenzi wa vituo hivyo kwa lengo la kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za zimamoto na uokoaji kwa wananchi. Makazi ya maafisa na askari ni swala muhimu ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ari. Jeshi limefanya jitihada za kupata viwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Aidha, napenda kuishukuru serikali kwa kulipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji shilingi bilioni 3 38,634,800 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa majengo 6 kati ya 8 ya ghorofa. Ujenzi huu unaendelea katika eneo la Kikombo jijini Dodoma, ambapo kila jengo litachukua familia 10 za askari. Kadhalika, katika mwaka wa fedha 23/24 serikali imetenga shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa majengo mawili yaliyobaki ya mradi huo. Aidha, kiasi cha shilingi 400 milioni kimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za makazi ya askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.